AHMED ALLY, semaji la
Msinipangie jezi yangu, jezi nzuri kwa nini?
Watu wanasema kwamba wasemaji wako wengi.
Wengine ni wasemaji, visemaji.
Ila wewe
Ni semaji.
unaikazia semaji.
Ni semaji. Kuna kwenye nomino iko pana. Kuna nomino ya sifa, kuna nomino ya kujieleza, kuna nomino, ziko nomino nyingi.
Nomino ya kujieleza hiyo semaji.
Sasa nomino yangu mimi ya semaji ni nomino ya sifa.
Nomino ya sifa na unazo?
Nazo baba.
Umebarikiwa.
Alhamdulillah.
Mashallah.
Alafu semaji, hizi za blue zinaondoka kweli kweli.
Sasa zinaondoka, zimeisha.
Kama Man City alafu.
Zimeisha.
Watu
Zimeisha. Zimeisha. Hii jezi ya blue, siku tunafanya maandalizi ya kupiga picha, mimi nilivyoiona tu jezi ya blue nikasema hii jezi haitakaa muda mrefu sokoni. Yes, ni jezi ambayo jicho langu la kitaalam liniambia kwamba itapendwa na itawahi kuisha kwa sababu ya uzuri wake, lakini upya wake. Hatujawahi kuwa na jezi ya rangi kama hii. Tumewahi kuwa na blue kadhaa, lakini hatujawahi kuwa na light blue ama blue bahari. Kwa hiyo kitu kipya maana yake kina wa attract watu zaidi. Kwa hiyo nilijua na imeonekana hivyo. Imeingia sokoni na muda mfupi imefanya vizuri sokoni, na bila shaka sijui kama Sanda ataleta nyingine, lakini as we speak sokoni tayari zimekwisha. Ya.
Watu
Na kuna huu mjadala wa jezi kutoka nje ya rangi asili za klabu, wanasema kwamba Simba tangu lini bwana ikawa na light blue? Wengine wanasema bwana upande wa pili kule rangi pia sio asili, yani
Tuna jezi. Huo mjadala sisi hautuhusu. Ni wale ambao wanataka kubalance shobo ndio wanatuingiza kwenye huo mjadala.
Wanakubalance?
Yes. Sisi tuna jezi nyekundu ambayo ni jezi yetu ya ugenini. Ni jezi yetu ya nyumbani na ndio jezi mama. Alafu tuna jezi nyeupe kwa ajili ya away. Kama unavyoona boli hili hapa. Tuna nyekundu hii hapa na nyeupe.
Na nyeupe.
Sasa kwenye third kit ndio unaweza ukaweka jezi ya rangi yeyote. Kwa hiyo tulikuwa na kijivu, tumekuwa na blue, sasa tumekuwa na light blue.
Light blue.
Yes, kwa sisi hatuhusiki kabisa sababu bado tumeishi kwenye misingi na rangi yetu kama ni nyekundu inabaki kuwa nyekundu ile ile.
Kwenye huo mjadala.
Hatubadiliki kwenda damu ya mzee, hatubadiliki kwenda sijui nyekundu mpauko wala maroon, inabaki kuwa nyekundu ile ile kavu.
Maruni.
Kama hii hapa, hii ndio rangi yetu Simba Sports Club. Nyekundu inabaki kuwa hivi na nyeupe inabaki kuwa, wala hatuichakachui, ila kwenye third kit hapo tunakuwa tunabadilika badilika kutokana na utaalamu wa kit supplier Sandaland the only one.
Wale wanaobadilika
Sijui mimi nazungumzia Simba Sports, chama kubwa, taifa kubwa. Naam.
Wameanza kuzilinganisha nani ametoa uzi mkali semaji.
Malinganisho mema yanafanyika sokoni. Unafanya kitu gani sokoni ndo the big deal. Sisi hatufanyi mashindano ya urembo kwamba wewe umevaa vizuri, umependeza na kitu kama hicho. Sisi tunaangalia sokoni tumefanya kitu gani. Tumeingiza jezi sokoni saa 4, hivi sasa zimeisha. Kwa hiyo tunaangalia hapo nani ameokota kitu gani kwenye soko.
Ni sold out mpaka sasa hivi.
Ni ubaya ubwela. Na hapo, na hapo ni soko la Dar es Salaam pekee.
Alichelewa hana
Bado hatujaingia mikoani huko. Watu wa mikoani wanalia. Watu wameniagiza bana, sema aje kisha unakuja na jezi. Otherwise acha kichwa chako Dar es Salaam ama uje na jezi.
Ndio
Semaji, watu sasa wakaenda mbali zaidi wakisema Simba kwa nini hata wachezaji wasizitambulishe kwanza kabla ya wale mamodo?
Msitupangie, msitupangie.
Watu wanafocus na yule modo.
Hii ni timu yetu, hii ni jezi yetu. Tunaweza tukakuvisha wewe Latifa Mpenja TV ukatangaza, tukakuvisha wewe Jackie Ayoma TV, nani sijui unaitwaga nani, Zaya Ayoma TV yani sisi tunaamua nani tumvishe.
Jaki tena Zai.
Kuna wakati mbona mpaka Chiko anakuaga modo.
Ah, semaji.
Semaji, watu wamekuwa surprise na yule modo yule.
Sasa hizo ni shida zao na tamaa zao.
Kwani mpira huu usemaji ni wa nini?
Mpira wetu.
Lakini semaji,
Unaenda moja.
Kwa mara ya kwanza kuona nao.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani kuwa na mpira.
Au ndio ulikuwa unataka utuonyeshe rangi asilia?
Si mnaona Mbet huyu?
Ala.
Tajiri yetu.
Nikajua rangi asilia.
Labda nataka utuonyeshe kwamba sio tu Evra Fernandez,
Na namna ya kushiriki. Ukitaka kupata maisha mazuri. Simuona mimi nina maisha mazuri.
Discover.
Ni Mbet hiyo.
Discover. Hujaweka
Acheni kuhoji nyinyi.
vitu vya Depo
Jiungeni Mbet mpate maisha mazuri. Na nawaambia.
Vitu vimo mguuni.
Mimi ndo mtaalamu mwenyewe.
Mavambo au ni
Nakwambia Mavambo anasubiri.
Anasubiri.